Ndugu zangu, kikao hiki pia tutapokea taarifa ya utendaji kazi wa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka miwili tangu aingie madarakani. Kupitia kikao hiki tukasema tuwe na mambo haya mawili ili tutimize na tutekeleze wajibu wetu. Kwanza, kupata taarifa ya utekelezaji kutoka serikali yetu ya mkoa, namna ambavyo serikali inafanya kazi ya kuwahudumia wananchi wetu, na kama chama ambavyo tunaisimamia serikali, namna ambavyo tunaona kazi zinazoendelea. Lakini la pili, kushuhudia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani, namna alivyofanya kazi kwa bidii sana, kwa juhudi na maarifa, lakini kwa kuwawezesha Watanzania wakiwemo wananchi wa mkoa wa Ruvuma ambao tumenufaika sana na uwepo wa uongozi wake.
Katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita mkoani Ruvuma, tumepata mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, afya, maji, nishati ya umeme, miundombinu ya usafiri na usafirishaji, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, utawala bora na kadhalika. Katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, serikali ya awamu ya sita imeweza kufanya miradi ifuatayo yenye thamani ya shilingi bilioni 41.59 kama ifuatavyo: ujenzi wa shule mpya 12 zenye vyumba 44 vyenye thamani ya shilingi bilioni 7.29, ujenzi na ukarabati wa vituo vya walimu 12 vyenye thamani ya shilingi milioni 264, ujenzi wa matundu ya vyoo 607 vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.561, upanuzi wa shule 11 za sekondari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.43. Sekta ya maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya maji mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kama ifuatavyo. Huduma ya maji safi na salama katika makao makuu ya mikoa imefikia asilimia 80.95 na kwenye vijiji imefikia asilimia 68. Na sekta ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya yamepatikana katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo miradi ya RUWASA jumla ya miradi 53 inaendelea kujengwa na kusimamiwa na RUWASA yenye jumla ya shilingi bilioni 75, na itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi 264,000 katika vijiji 82.
Halmashauri Kuu imeazimia kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha nyingi na miradi mingi ambayo ametuletea mkoa wa Ruvuma.